Faida Online TV.
Lengo na makusudio ya kutoa kasida yangu mpya.
Taarifa mwanzo mwisho.
Subscribe wewe.
Tufahamiane kijinsia. Allah anatutaka wanaume tuwafahamu wanawake. Qur'ani imeanza kuwataja wanaume ndio watangulie kuwajua, kwa sababu maisha ya ndoa, wanaoanzisha maisha ya familia ni nani? Ni wanaume. Aya imekuja hivyo hivyo, inaanza kuwataja wanaume sasa. Wanaume wafahamuni wanawake. Unamuongozaje mtu usiyemfahamu? Wafahamuni wanawake. Tena kuwafahamu kwenyewe muwafahamu kimaumbile na kitabia. Qur'ani huko imetuwekea nukuu mbalimbali. Kuna nukuu wanawake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waliweza kushirikiana walipomgundua Mtume katika nyumba zake kuna nyumba akiingia anachukua muda mrefu. Wale wakapeleleza wakajua bila shaka kule analambishwa asali. Kwa hiyo wakasema, tumeshagundua. Sasa cha kufanya, Aisha na mke mwenzake mwingine wakapatana, akija kwako mwambie ananuka, akija kwangu namwambia ananuka kweli kweli, tena mate uteme, ili tumchanganye, ikiwezekana asali iharamishe. Akiharamisha asali, maana yake kwa yule mwanamke anakokaa tena hakuna, labda atafute jingine jipya, kiki nyingine. Haya, twende kwenye utendaji. Anakwenda huku unanuka, anakwenda huku unanuka. Mtume anasimama, anataka kuharamisha asali. Tangazo, tangazo, haya, tangaza asali. Kabla hajasema haramu, katulizwa, tulia. Ya ayuha nabiyyu, ewe mtume wetu. Nini sasa unataka kufanya nini sasa? Unataka kuharamisha kitu ambacho tumehalalisha. Tabtaghi mardata azwajika. Lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi mardat azwajik. Vipi unataka kuharamisha halali asali? Mbali na utume wake, lakini alikuwa hajajua kama wanawake wanafanya nini, wanamchezea. Allah kaiacha wazi pale tugundue wanawake nao hawana wanayemchagua kumzingua. Hata mtume mwenyewe naye anavurugwa, itakuwa mimi na wewe pangu pakavu tia mchuzi, kila ukiswali unakopa, mwili uko msikitini, akili inawaza mpira. Sasa huyu mtume wa Mungu Allah kaiacha pale mpaka mtume anataka kuharamisha, ndio wahai unashuka, au anakuchanganya, ndio anawaambia kumbe nyinyi mnanichanganya. Basi wakasema da, Mungu kishasikia hili balaa, tuombe msamaha. Wallahu ghafurur rahim. Aya inamalizia mwisho, Allah amefanya nini? Amesamehe. Kilichowafanya waombe msamaha ni tauhidi, ndio wameomba msamaha. Je, hawa wake zetu wana tauhidi ya kuomba msamaha? Twendeni kwenye ndoa watu wafahamu wanawake. Limewekwa tukio lingine hapa, inaonekana tamaa, wivu. Wivu, wanaweza wanawake wakashirikiana kumvuruga mume mwenye mathna wa thulatha wa rubaa, wanaweza kukuchanganya wanawake. Take care. Lakini kuna kikao kingine batili kilikaliwa na wanawake, walikuwa wanamjadili mume wao kwamba huyu mume wetu ndio rais wa dola, lakini hatumuelewi ndani, majuisi, fruti fruti hatuyaoni, vipi na kwaje? Akili yao imehama, wanawaza dunia, wamesahau kumbe mume wao ana mission ya mbali zaidi kuliko matamanio ya nini? Ya dunia. Allah anamfahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wanakukalia kikao na kujadili, wanasema we bahili, waambie hayo maisha mnayotaka ya kiulimwengu mimi sio sinayo. Mission yangu mimi ni kuhangaika na dini. Nikianza kuwa mtumwa wa kuwakidhia mahitaji yenu, mahitaji ya kiulimwengu yanabadilika. Kadhalika hata fashion zinafanya nini? Zinabadilika. Leo mtatamani fashion hii, mtatamani hiki, kesho mtatamani kile. Kwa hiyo nitakuwa mtumwa wa kuwatimizieni matamanio yenu, nitatoka kwenye target ya kusimamisha dini. Ninyi hamnifai. Ila in kuntunna turidna Allah wa rasula wad-dara al-akhirah fa inna Allah a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima.
Kama nyie mnamtaka Mwenyezi Mungu na mtume, basi Mwenyezi Mungu anawaahidi atawalipa malipo mazuri. Wale wakasema, Mungu kishasikia basi yameisha, wakanyamaza, jambo limeisha. Kwa nini walirudi chini? Ni kwa sababu walijitambua, walikuwa na tauhidi. Kwa hiyo haya matukio tumenukuliwa kwenye Qur'an, tuwajue wanawake. Wanawake wanaweza wakashirikiana kumchanganya mume kwa tamaa za vitu vya nini? Vya kidunia. Mifumo iko mingi. Kuna wanawake wameshaharibu maisha ya watu. Wapo watu kwenye ndoa wamekimbiwa na wake zao, wanawake wamesomba vitu, wapo watu wameibiwa, wapo watu wamesombewa vitu. Mtu mpaka anaanza na moja, mke anaondoka anasomba na watoto. Wewe unaonekana tena huna kitu. Ulipokuwa na hela uliheshimika, sasa hivi umepata breakdown ya maisha, heshima tena haipo. Mwajue wanawake kabla ya kuwaoa. Acheni kuleta mazoea kwenye dini. Rabbi zina ilma warzuqna, Allah tupe ufahamu, tuseme inshallah. Elimu watu wanaweza kuwa nazo, ile ufahamu bado ni deni tunadaiwa. Kwa hivyo zipo nukuu nyingi. Mtume sallam ameenda mbali kutufahamisha wanawake walivyo. Wanawake wameumbwa kwa ubavu uliopinda, ukiunyosha kwa nguvu unauvunja na ukiuacha unapinda. Nini mantiki? Mnaishi na wanawake ni viumbe waliopinda, kupinda ndio sifa yao. Msije mkadhani mnaishi na wanaume wenzenu, wao wamepinda. Network kuvurugana ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo msitumie mabavu. Mimi mtu akinizingua akiacha kuswali mimi nabutua, naacha tu, piga talaka tu. Mtaacha sana. Mnaishi na watu waliopinda, hawatakuwa na msimamo wa dini kama mlivyo nyie wanaume. Ili kwanza mtakiwa mlijue. Sasa mkitaka kulazimisha mnavyoishi na wanawake wawe kama wanaume wenzenu, hamtakaa na wanawake. Kiongozi anahitajika awe na elimu. Kiongozi anza kujua kuwa na elimu, umjue mke ni nani, kiumbe wa namna gani kimaumbile. Mwajue wanawake kimaumbile na kitabia. Kimaumbile mwajue mabadiliko ya maumbile unayoyapata katika safari ya ndoa. Unamuoa mwanamke bado msichana, embe sindano, lakini ukishakaa naye kwenye ndoa ndani ya muda mfupi, wengine akishazaa mtoto mmoja kisha kuwa mtumba, wengine anajivuta vuta, labda watoto wangapi? Wawili. Na mwingine anazaa mtoto mmoja ananyonya ziwa mpaka anavuta kaa puto, anadandia kaa puto, anakwanyua namna hii. Ndani ya muda mfupi mama tayari ziwa. Wewe ulikuwa unapenda chuchu, sasa embe bolibo. Unatakiwa uandaliwe. Uzuri wa mwanamke hauta sustain kwa muda mrefu kama stability ya nani? Ya sisi wanaume. Naam. Hapa mnionaye, I was born in 1973. At present or currently I'm 49. Sasa hivi na miaka 49. Sasa tayari mkiniangalia mnaweza mkaniona sura nishaanza kulia. It's okay. Nimchukue dada nilomaliza naye darasa 7 naye aje hapa tuuze sura. Shehe, unakumbuka mwaka umemaliza darasa 7? Aya, wale uliomaliza nao darasa 7 madada wale, ukiuza nao sura unasemaje? Washachoka eh? Ndembe ndembe. Kwa hiyo mlipaswa msome hili kwanza. Tunakwenda kwenye ndoa, tusitarajie uzuri wa wanawake utafanya nini? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah amepandikiza hisia za mapenzi na huruma. Huruma wanachuoni wanakwenda wanasema watoto, lakini huruma hata ile moyo wa nini jamani? Wa kuhurumiana. Muhurumie, ni huruma yako. Ni huyu mke amekuja kwenye ndoa akiwa msichana, huenda wewe ndo mwalimu wake wa kwanza, umemwanzisha tendo la ndoa, amekuja akiwa anavutia, lakini baada ya muda uzuri wake umeisha mikononi mwako. Ebu ni moyo wa huruma ndio utakaoendelea kumpenda binti wa watu. Kama utamwacha anaenda wapi? Ameshakuwa mtumba. Hebu kuwa na huruma. Hatukutegemei sasa uje na kauli simuelewi, kama anaenda mbele anarudi nyuma, simuelewi. Utamuelewa sana. Ya, tuko pamoja eh? Kiongozi muelewe unayemuongoza. Lakini mwanamke anapata mabadiliko ya kimwili mbali ya tabia, mabadiliko ya kimwili akiwa mjamzito. Mwanamke anapata mabadiliko, na mabadiliko yake mwili unabadilika. Wapo wanawake wakiwa wajawazito wanapendeza sana, wanavutia, unatamani kila wakati unge bando, mazingira yanaruhusu, yani anakuita.
Lakini kuna wengine wakiwa na mimba miili yote inafanya nini? Inapuruka, katuni kasingiziwa. Mama, mnasemaje? Mnayaona myaoni? Mimi mwenzenu ni baba, ni mume wake watatu na ni baba wa watoto 12, timu ya mpira reserve mmoja. Unaona? Na nimezika mtoto huyo mmoja. Kwa hiyo nimelea ujauzito 13 kwa wanawake tofauti tofauti. Nimekutana na wanawake wakiwa wajawazito wanavutia balaa, yaani wanaita kila wakati unataka uruke samasoti. Lakini humo nimekutana na ujauzito shape zote, yani bonge la mtumba ndembe ndembe, scraper, lakini baadaye anakuja anakaa vizuri. Sasa tuwafahamu wanawake kimaumbile, wanabadilika, maumbile yao hayatakuwa constant, watabadilika. Kwa kama ulikwenda kwenye ndoa ulianza kuota kabla ya kulala, unataka mke aendelee kuwa anavutia muda wote, sahau hiyo ndoto feki. Wewe unaota kabla ya kulala, ulale ndo wote, sio uanze kuota kabla ya kulala. Nyinyi mnanielewa? Karibu ni viongozi. Unakuwaje kiongozi wa hali ya kuwa huna elimu? Kiongozi mjue unayemuongoza. Wanawake wakiwa kwenye mimba wanabadilika kitabia. Kwanza huu mwili wenyewe huu. Kuna wengine wakiwa na mimba wanaumwaumwa sana. Yaani kulazwalazwa wao ni sehemu ya maisha yao. Upo shughulini, mara kapelekwa Seketule, mara kapelekwa wapi? Mara kapelekwa private drip 4, unapigiwa simu kalazwa chaji laki. Wewe mtaji 40,000 unaungaunga. Matokeo mtaji unaisha, mtoto hajazaliwa, wewe ushachoka ndembe ndembe. Mpaka ndoa ndo kama hivi. Mshikaji ndoa vipi na wewe kaoe? Unaniuza nini? Sasa unatukasirikia sie. Kwani ulikuwa ukuandaliwa? Ulikuwa ukuandaliwa kwenye ndoa ama ulivamia gari la mnada kwa mbele alafu halina breki, haliwezi kusimama? Naam, twendeni katika ndoa. Wanaume tunahitaji kusoma uongozi, tusiivamie ndoa. Wapo wanaume leo hawajui ndoa na ndoa haiwajui, au mnasemaje? Ila fatwa nyingi, mijeredi, akida nini, maniaji kibao, lakini kwenye ndoa emte bado sana. Naam, twendeni darasani. Mwanamke anapata mabadiliko kimaumbile, kuumwaumwa sana, umbile kupoteza nani, inawezekana ukajikuta katika kuumwa kwake unapata gharama za kumtibia mpaka mtaji unaisha. Unaweza ukaja ukailaumu ndoa kwa sababu ulikuwa ukuandaliwa. Utakutana haya ukikosa maandalizi, mabadiliko haya kwako yatakushtukiza kwa kuwa ulikuwa hujafanya nini, hujaandaliwa. Utaichukia ndoa na kuiona ndoa ni mzigo. Umma wa Kiislamu unahitaji tukae chini tuisome ndoa. Ndoa sio kama saidia fundi na wewe kesho unakuwa fundi. We need to acquire knowledge. Naam, wanawake wakiwa kwenye mimba wengine wanachagua vyakula. Umezoea kuacha 3,000, tena unaipangia bajeti 500 mkaa, 200 nyanya chungu, ingine umeme, chenchi ni ikute. Inawezekana vile ulivyopangia bajeti, au mwingine kaleta mchele wake nusu na kinyama, anategemea mambo yanaenda vizuri, kumbe yeye ubwabwa na nyama kwake anataka kingine zaidi, huwa hataki, mpaka anakuchanganya na wewe hela huna, ndio unaanza kusonya. Yani ubwabwa na nyama nimeleta mtu hataki, ananichanganya. Yani uta scratch sana wewe. Wewe uliivamia ndoa. Sasa kaa chini tukupange. Inabidi tukupange. Imam, tuko pamoja? Natakiwa tupangane. Huwezi kuwa kiongozi huna elimu, haiwezekani. Wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kila jambo la ibada Allah amelitangulia kwa elimu. Kipi kimeenda kombo kwa umma wa Kiislamu? Hatuhitaji kuisoma ndoa. Sherehe kubwa kwenye ukumbi hiyo sawa, ila kuisoma ndoa huko huko utaunga juu kwa juu, huko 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 huko. Kweli nusu ya dini. No, we have to think and think. Tufikiri na kutafakari zaidi. Kuna kitu tumejikwaa hapa. Naam, wanawake wengine wakiwa kwenye mimba tabia zao zinabadilika, wanakuwa wakali, wengine wanakuwa wapole, wengine wanakuwa mpaka na matusi watemi, wanataka hata kufanya nini? Kupigana. Na mwingine anakuchukulia pena karatasi na kuletea, niandikie talaka yangu. Ukimwambia mke wangu, kwani kwa lipi tuachane? Nishakwambia.
Ukichelewa anakuanza kupa maneno ya shombo. Kwanza hii mimba sio wewe, kuna kidume kimeweka. Unasemaje wewe? Nishakwambia, kwani hujasikia? Nirudie tena, kuna kidume. Kumbe pale ni wahnani ala wahn, ni tabu juu, sio yeye, sio yeye, sio yeye, ni tabu juu ya nini? Juu ya tabu. Taratibu tu, inuka, usikurupuke sana. Fukuza. Ashe mwili wote huo. Tuko pamoja mabwana eh? Kipindi hiki mwanamke yuko tabu juu ya nini? Ya tabu, anahitaji kuhurumiwa. Na wapo wanawake wengine anakuwa ukichelewa kakwambia mimba sio yako, hujaacha, anaongeza tena, anakutukania hata mama yako, anakutukania mama yako mzazi mitusi. Kama hujaanza kuandaliwa unaweza kujikuta unampiga. Kumbe wewe hujaelewa huyu stations zinafanya nini? Network ina mama, mafaili yanachanganyana. Ulipaswa uyasome haya kabla ya ndoa. Watu wengi wanakwenda kuyaona haya wakishaoa. Sasa maudhi yanakuwa mengi, moyo umekufa, hata elimu ikija inadunda. Kijana mmoja ameenda kwenye ndoa, hakuhitaji kusoma ndoa. Alichoelewa yeye, ili mtu utangaze ndoa mambo matatu: huo umeshabalee, unatoa manii; mbili, uwe na geto, yani chumba cha kumlaza binti; tatu, uwe na ajira, asbabu ya kupata nini? Riziki. Ndo katangaza ndoa. Ndo waliooa wengi. Sidhani kama nyinyi mmesalimika, au ndugu yangu unayetuangalia popote duniani ulipo, hatudhani kama wewe umesalimika. Hivi ndivyo wanaume wengi wanavyoenda kwenye ndoa. Mnasemaje, kweli uongo? Kwamba umeshabalee, una ajira na una nyumba ama geto. Nyumba ishaisha, kinachofuata mke. Kijana ndo kaenda kwenye ndoa kwa staili hiyo. Kaletewa mke mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mjamzito, kaanza masumbufu, wametibuana tibuana, wametibuana, na yeye kapata bahati nzuri. Si kila mimba inafanana na mimba. Kuna nyingine mimba zikija zimetulia hazina shida. Na unaweza kuwa na mkeko huyo mmoja, katika mimba za wanao hazifanani. Mke huyo mmoja hazifanani. Sasa mwingine kapata bahati mbaya, kijana kapata mke msumbufu kweli kweli, yani yuko moto kweli kweli kwenye ujauzito, matusi yeye, utemi yeye, kuzibapua yeye, akishaingia mwaka huu mtaniua mie, yani ananuka, ila zamani alikuwa ananukia. Ujiandae haya, ushaandaliwa wewe. Sasa yule kijana siku hiyo ametoka msikitini, kamchukua rafiki yake, twende tukamsalimie mke wangu nyumbani tukapate msosi. Ile unafika nyumbani, ile nyumba iko mlimani kidogo, kama mlivyo Mwanza, kuna nyumba zingine ziko milimani mabwana. Kwa hiyo yule mke anamuona mume wake yule anakuja na mgeni, anaanza kumwambia unakuja na mgeni, kuna boy wenu kuwapikia hapa. Yaani hiyo ndio asalamu alaikum. Yule mgeni anamuuliza huyo nani? Mke wangu. Kasikia mke wangu, piga. Kasikia kwanza kuna mwanamume wa kunipiga hapo. Nyinyi mnavyojiona nyinyi, kuna nyinyi si wanawake tu. Yule bwana kuona vile anazidi kutolewa udhu, kaona ngoja mshikisha adabu, kaviringisha kutua. Alipotua chini, si mnajua mambo ya season haya, na teke la tumbo. Mke na mimba miezi 7, teke la tumbo la kisawasawa, pale pale akampasua chupa. Tunaoa tunaelewa, chupa imepasuka, maji yameanza kutoka. Anazolewa mwanamke, anapelekwa hospitali, ana pressure, pale pale mwanamke akafariki dunia. Inna lillahi. Wanamuuliza kwa nini umempiga? Anasema kwa nini anitukane? Kwani wewe hujui mjamzito? Kwani ujauzito ndo sababu? Akaulizwa, hivi kwani nyie viongozi wenu wa dini wanapowafungisha ndoa hawajawapa semina za kujua tabia mimba? Viongozi wenu wa dini, sijajua Mwanza, viongozi wenu wa dini wanapowaozesha, kasema si viongozi wetu ukimpa taarifa jioni, asubuhi anakuja anatia tu Fatiha. Hawa wanaowatilia Fatiha wanajua ndoa. Wala takfu ma laysa laka bihi, msifanye jambo lote la dini ambalo hamna nini, hamna elimu nalo.
Mnakwama wapi Waislamu? Hamuoni kuna haja kuisoma ndoa? Kwa hivyo kijana sasa ananyea ndoo, maana yake ana kesi ya nini jamani? Ya mauaji, na msubiri, ana mwaka ana China gerezani, ana kesi ya mauaji. Haya, tuulizane hapa, wanandoa sie, viongozi sie, tulipoenda kwenye ndoa tumeisoma ndoa kwa staili? Mkikosa kuyasoma haya, kuna mambo yatawajia kwenye ndoa yatawashtukiza, kama mwenzenu alivyomshtukiza akampiga mtu kaua. Lau angepewa elimu angepiga mtu? Asingempiga mtu. Umma unadaiwa, tunatakiwa tumjue mke tunayemuoa, lakini umjue mke akiwa akijifungua anakuwaje? Wanawake akijifungua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajaza hisia katika mioyo yao, mapenzi yanajazwa kwa ajili ya kumpenda nani? Mtoto, sio wewe. Atampenda mtoto. Wakati mpo wewe na yeye mlikuwa mnakumbatiana, ulikuwa unakunja mtu. Sasa hivi nani anamkumbatia nani? Kwa hiyo lile joto tena wewe huna issue, kaa pembeni. Sasa hivi ni mtoto, sio kwanza kulalamika kabadilika kweli siku hizi, kabadilika, ananichanganya. Utachanganyikiwa sana memkwa wewe, ujanja mwingi, bonge utapia mlo wa elimu. Rabbi zina ilma warzuqna fahama, ufahamu. Sio kila kitu mtatoa kwenye vitabu mashehe. Zingine ni elimu la hali, ni elimu za nini jamani? Za kimazingira. Lazima mfanye research. Ndio inahitaji kusoma psychology. Kusanyeni tafiti mbalimbali muweze kujua umo unakwamia wapi. Umo umekwama kwenye ndoa. Mabwana mnasemaje? Tumekwama hatujakwama? Tumekwama. Unaoa mwanamke mjamzito, wengine anakuwa na bed rest, hakuna tendo la ndoa mpaka ajifungue. Na wewe ndio mke wako huyo mmoja kama mama mzazi. Bando hamna. Sasa unanuna msikilishie vipi salama kwa kusema vipi hivyo hivyo. Sasa unatununia sie. Kumbe una malimbikizo bando uungi. Elimu jamaa, elimu inahitajika haihitajiki? Inahitajika. Unaona? Kwa hivyo lakini wakati wa inawezekana huyu mke wakati wa kulea amekesha kucha hajalala, mtoto analia, wewe umelala. Tena unamwambia msogeze kwa mwanao, ananipigia kelele. Yaani wewe sio mwanao. Lakini she spends nightless sleepings, anakesha kucha, mama halali, baba analala. Ile mnaamka mke ana deni la usingizi alotoka nao usiku. Kwa hiyo inawezekana saa 3, saa 5, ule muda umezoea kupikiwa chai, kutengewa, kufuliwa, huduma hizi tena hutazipata kwa muda, hautapikiwa chakula kwa muda. Kuna baadhi ya huduma hamtazipata kama mlivyozipata mwanzo. Msije mkaanza kulalamika, mwanamke kabadilika, mwanamke haeleweki. Hukusomeshwa wewe ndoa wewe? Hukusoma ndoa wewe? Mabwana, hebu tuulizane, ni halali kwenda kwenye ndoa bila kuisoma ndoa? Ni makosa. Kama Allah ameshasema kila ibada inatanguliwa na nini? Na elimu. Kaifa ta'budun wa antum la ta'rifun. Allah hahitaji kuabudiwa bila kumjua. Ndoa ni ibada. Mnaiendeaje ibada ya ndoa iliyokuwa hamna elimu? Eti mnakuja na concept za saidia fundi. Ukisaidia fundi na wewe kesho unakuwa nani? Unakuwa fundi. Umma umetepeta kwenye ndoa, migogoro kibao. Alafu watu wanalaumu wanawake waeleweki. Ndoa siku hizi ngumu kishe. Ndoa ngumu. Umma unahitaji unusuriwe. We need to induce programs. We need to evacuate, to rescue Muslim Ummah. We have lost the target. We are lacking knowledge. We have initially to acquire knowledge before going to be husbands in the household management. Lazima kwanza tumiliki elimu kabla ya kwenda kuwa viongozi katika familia. Naam, mwanamke anapokuwa mtoto mchanga, concentration yake ipo kwa mtoto, sio kwa baba. Kipindi hiki inawezekana msifuliwe tena, mjawekea watumishi, lakini itokezee maharage maji yanakaribia kukauka yaongezwe, huku mtoto analia anatambaa, kuna kitu cha hatari.
Mnadhani mama akili yake itakuwa kuyanusuru maharage, kuyaongeza maji, ama atadili na mtoto? Mjiandae kulishwalishwa maharage ya kuunguaungua kipindi hiki. Sio kasema siku hizi, yani huyu siku hizi kabadilika, kila siku maharage, mimi natafuta hela nile vizuri, ananiunguzia. Wewe bado una utapia mlo, elimu bado umepishana nayo. Hiki ni kipindi unatakiwa ujipange, uanze kuwa na elimu. Naam. Sasa hayo tunayangalia wanawake walivyo. Wanawake walivyo wafahamike kabla ya kwenda kuolewa. Naam. Sasa yapo maeneo mengi tuwafahamu wanawake. Miongoni mwa maeneo ya kuwafahamu wanawake, wanawake jinsi walivyo, hawapendi kutawaliwa. Wanapenda wao kutawala. Wakikutana na mme legelege, kumbukeni darasa letu la kwanza tulileta wanaume familia ngapi? Namba 1 na namba ngapi? Mwanamume namba 2 alitawaliwa kutawaliwa? Katawaliwa. Ukikutwa laini laini, huna miundombinu, lazima akugeuzie pira. Wanawake ndivyo walivyo. Sasa mnatakiwa mjue viongozi, mnakwenda kwenye ndoa, mahitaji ya wanawake ni yapi tuwafahamu, ili safari ya ndoa inoge. Mahitaji ya kwanza umuingizie dini, ndio utamtawala. Ukifeli hapo, wanaume wengi tumefeli, tumeoa wanawake tunawafuga. Mnajua kuna kulea na kufuga. Kufuga unamletea bata, kuku, vyakula, unawajazia maji, au hapo unafuga. Lakini mke ni binadamu mwenye hisia, anatakiwa alelewe, sio afuge. Wanaume wengi tunafuga. Katika system ya kiuongozi majumba mengi, wanaume wengi ni wafugaji, sio waleaji. Kukosekana kwa program za ratiba za dini katika majumba ni ishara tosha. Wanawake wamepata wanaume, waume wamepata wake, lakini wake kwenye majumba hawana waume, wana fotokopi, wana washabiki wa mipira wasiojitambua. Hamna shida. Twendeni katika ndoa. Mme huwezi kuwa kiongozi kama humjui unayefanya nini, unayemuongoza ni lazima umjue. Bwana Mtume swalla salam miongoni mwa hadithi mbalimbali anatuambia hajapata kuona viumbe waliokuwa wapungufu wa akili kama nani? Kama wanawake. Viumbe wachache wa dini kama nani? Kama wanawake. Sio kama taila, no, kulingana na maumbile yao, majukumu yao ya ulezi, hali zao wanazopita nazo za ujauzito, kwenda hedhi kunampunguzia pasenti mwanamke. Kwenda hedhi, uzazi, damu ya uzazi inampunguzia pasenti mwanamke. Kwa hiyo mwajue hao wanawake. Na ndio maana hata kunapokuwa na masuala ya ushahidi, anaposimama mwanamume mmoja, wanawake wao wangapi? Wawili. Si kwamba wao ni nusu viumbe, kulingana na mazingira yao, sahau sahau nyingi, lazima ndio namna hiyo mwajue wanawake. Unaona, mwajue wanawake. Wanawake wanatakiwa wafahamike. Sasa wanaume wengi bahati mbaya sana elimu hii ya kuwafahamu wanawake hatuna. Naam, tukirudi kwenye Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Enyi mlioamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto ni nani? Ni maadui. Chukueni tahadhari, jihadharini na wanawake. Kwa nini tujihadhari? Allah anawatangaza wanawake ni maadui. Ni wanaume wangapi wanajua wanawake ni maadui? Imam adhana tayari muda paadhiniwe. Nani Bilali? Bado? Haya. Jamaa tuko pamoja eh? Allah anawatangaza wanawake ni nani jamani? Ni maadui. Kwa hiyo tunapoishi na wanawake tunatakiwa tuwafahamu. Huwezi kuwa kiongozi kwa mtu usiye mfahamu. Wanawake ni maadui. Kwa hiyo kwa kuwa wanawake ni maadui, muwachukulie tahadhari. Lakini hakuishia hapo Allah, Mtume naye sallam, wa an Usama bin Zaidi radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijal minan nisa'i muttafaqu alayhi. Mtume anasema Naondoka mtume wenu, sijawaachia bomu nyie wanaume, sijawaacheni fitna itakayoteketeza siku ya Kiyama. Mkikosa kuwa makini, mjiandae kuja kuteketea siku ya Kiyama. Mtaswali sana, mtafanya ibada, lakini huenda siku ya Kiyama mkaja emte. Uadui huo, Allah anataja wanawake ni maadui, na Mtume anasema wanawake ni nini? Ni fitna. Ni maeneo mangapi mabwana? Maeneo manne. Kuwa makini, maeneo manne. Naam, uadui na fitna za wanawake yapo maeneo mengi, lakini mimi nitagusa kwa uchache maeneo manne. Eneo la kwanza, wanawake mabwana hawaoni tabu kupindua serikali kwenye majumba, hawaoni tabu. Wanaume wengi kwenye ndoa wamejikuta hawana sauti, hawana nguvu ya ushawishi wa kuamrisha wake zao hijabu, ibada, sijui masizoni uache. Wanaume wengi hawana sauti. Kama kuna dhulma, na huu ni mwezi Dhulhijja, mwezi wa kutokuzidhulumu nini nafsi zetu. Kama kuna dhulma, basi ipo dhulma katika maisha ya ndoa. Baadhi ya wanawake wanakubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, lakini wakishafika kwenye ndoa Uislamu hawautaki. Wangapi wanaume leo? Wangapi leo wanaume leo? Wangapi wanaume leo hawana sauti za kuamrisha wake zao wavae hijabu? Hawana sauti za kuamrisha wake zao waswali swala tano. Wanaume baadhi yetu hatuna sauti za kuamrisha wake waende madarasa. Tunashindwa na wanawake. Usiangalie season leo mpaka nyumba za mashehe. Mi season inaangaliwa iangaliwi? Mpaka nyumba za mashehe wamepigwa pini, mbele kamba, nyuma kiboko, anapelekwa tu namna hii. Jambo lisemwalo au nyinyi mnasemaje? Kweli uongo? Ndo maisha hayo.
Kaswida Online TV.
Lengo na makusudio ya kutoa kasida yangu mpya.
Taarifa mwanzo mwisho.
Subscribe wewe.